Wabunge nchini Korea Kusini wamewasilisha mswada wa kumwondoa madarakani rais wa nchi hiyo baada ya kutangaza sheria ya kijeshi kabla ya kuibatilisha saa chache baadaye. Tangazo la kushtukiza la sheria ya kijeshi siku ya Jumanne lilisababisha mzozo na bunge ambalo lilikataa jaribio lake la kupiga marufuku shughuli za kisiasa na kuvidhibiti vyombo vya habari, huku wanajeshi waliokuwa na silaha wakiingia kwenye jengo la bunge la kitaifa mjini Seoul. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Party DP kilimtaka rais wa nchi hiyo ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2022 kujiuzulu au kukabiliwa na mashtaka. Lee Jae-myung ni kiongozi wa chama cha DP alisema kama wananchi wasingelizingira bunge lingevamiwa na askari wa vikosi vya nchi ambao walivunja madirisha na wakapanda juu kujaribu kuingia. Shukrani kwa wananchi ambao walihatarisha maisha yao, kuwa tayari kupigwa risasi kwa sababu walizuia bunge kukamatwa na chumba kikuu hakikukamatwa. Hii iliruhusu utatuzi wa kisheria na kuvunja sheria ya kijeshi. Vyama sita vya upinzani vya Korea Kusini baadaye viliwasilisha muswada bungeni wa kumshtaki rais wa nchi hiyo, huku upigaji kura ukipangwa kufanyika juu Ijumaa au Jumamosi. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa zaidi ya dola bilioni 47 kwa ajili ya misaada muhimu kwa mwaka 2025, huku ukionya kuongezeka kwa mzozo wa majanga ya kimazingira kutasababisha mamilioni zaidi ya watu kuhitaji msaada. Mratibu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba ulimwengu unateketea na kukiri kwamba anausubiria mwaka 2025 kwa hofu kubwa. Kwenye uzinduzi wa tamthilia ya kimataifa ya hali ya kiutu, Fletcher amesema mizozo mikubwa huko Gaza, Sudani na Ukraini pamoja na mabadiliko ya tabia nchi vinachochea zaidi hali hiyo. Ugonjwa usiofahamika ulizuka kusini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umesababisha vifo vya karibu takribani watu 143. Wahudumu wa afya wakichukua hatua katika kituo cha matibabu huko Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo Agosti 30, 2024. Kwa mujibu wa maafisa wa ngazi za juu Kongo, timu ya madaktari imepelekwa katika kitengo maalum cha afya cha Panzi katika jimbo la Kwango ili kuchukua sampuli na kuanzisha uchunguzi karibu kuutambua ugonjwa huo. Taarifa za ugonjwa huo zimetolewa na naibu gavana wa mkoa wa Kwango Remi Saki kwa kushirikiana na waziri wa afya wa DRC Apollinaire Yumba, ambao wameeleza kuwa vifo hivyo vilitokea kati ya Novemba 10 na 25 mwaka huu na kwamba zaidi ya watu 100 wamefariki. Yumba amewatolea wito raia kuchukua tahadhari na kujiepusha kuzigusa maiti ili kuepuka kuambukizwa, huku akitoa wito kwa taifa na washirika wa kimataifa kutoa vifaa vya matibabu ili kushughulikia mgogoro huo wa kiafya. Kulingana na naibu mratibu wa kitengo cha umma kinachoshughulikia dharura za kiafya Mathias Masoko, dalili za ugonjwa huo ni kukohoa, homa, kuumwa na kichwa, dalili ya mafua, kupata joto kali mwilini na matatizo ya kupumua. Masoko ameahidi kutoa maelezo zaidi juu ya janga hili mara tu uchunguzi wa maabara utakapokamilika na matokeo zaidi kutolewa. Zaidi, Masoko amesema katika ngazi ya mkoa tunaweza kudhani ni ugonjwa wa nimonia, ugonjwa ambao katika muktadha wa utapiamlo, jambo ambalo pia limesababisha vifo vya watoto. Hii ndiyo taarifa tunayoweza kuwapeni kwa sasa kutoka hapa katika kituo cha operesheni ya dharura ya umma ya DRC. Netumbo Nandi-Ndaitwah kutoka chama tawala cha South West African People's Organization SWAPO amepigiwa kura kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Namibia baada ya uchaguzi kukamilika. Tume ya uchaguzi ilisema ameshinda kwa zaidi ya asilimia 57 za kura, huku mpinzani wake wa karibu Panduleni Itula akipata asilimia 26. Kufuatia matatizo ya vifaa kuongezwa kwa siku tatu kwa upigaji kura katika baadhi ya maeneo ya nchi, Itula alisema mchakato wa uchaguzi una dosari kubwa. Chama chake cha Independent Patriots for Change IPC kimesema kinapinga matokeo hayo mahakamani. Vyama vingi vya upinzani vilisusia matokeo yaliyotangazwa Jumanne kutoka mji mkuu, gazeti la Namibia linaripoti. SWAPO imekuwa madarakani katika nchi hiyo kubwa lakini yenye wakazi wachache kusini mwa Afrika tangu uhuru wake mwaka 1990.